Hii hapa orodha ya wasanii waliosikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify kwa mwezi katika bara la Afrika. Ukiangalia kwa makini utaona wasanii wengi wanatoka Nigeria ndio wanaongoza kusikilizwa zaidi. Namba moja ni Rema. Rema anatokea Nigeria. Namba mbili ni Tyla ambaye yeye anatokea Afrika Kusini. Lakini pia namba tatu Burna Boy anatokea Nigeria. Pia waliobaki wote wanatoka katika kanda zote za Afrika isipokuwa Afrika Mashariki na Kati tu. Kwa ufupi, kuna wasanii kutoka kanda tatu tu za Afrika, yaani ukanda wa Afrika Magharibi, ukanda wa Kusini na ukanda wa Afrika Kaskazini. Hakuna wasanii kutoka ukanda wa Afrika ya Kati wala Afrika Mashariki. Swala moja tu kwa kama shabiki na mdau, unahisi mziki wa Afrika Mashariki na Kati huenda kasi mziki huo mzima? Katika orodha ambayo imetolewa ya hao wasanii ambao wameweza kutazama zaidi kwenye huo mtandao inaonyesha kama ifuatavyo, ambapo wa kwanza ni Rema. Rema yeye ameweza kushika namba moja kutoka kwenye hiyo orodha ambayo ilitolewa na mtandao wa Spotify, ambapo Rema yeye amesikilizwa mara milioni 34.9. Namba mbili ni Tyla ambaye amesikilizwa mara 30.3 milioni. Watatu ni Burna Boy ambaye amesikilizwa mara milioni 16.6. Wanne ni Tems amesikilizwa mara milioni 15.5. Watano ni Libianca amesikilizwa mara milioni 11.67. Wa sita ni Ayra Starr, yeye kasikilizwa milioni 11.66. Wa saba ni Soolking ambaye amesikilizwa mara milioni 10.6. Wa nane ni Wizkid amesikilizwa mara milioni 10.29 na wa tisa ni CKay ambaye amesikilizwa mara milioni kumi nukta